Ushindi tulioupata ni ushindi unaotubebesha dhamana ya kuchapa kazi. Ni ushindi wa Watanzania wote. Ni ushindi kwa amani yetu, ni ushindi kwa umoja wetu, ni ushindi kwa muungano wetu, ni ushindi kwa mahusiano yetu sisi na mataifa jirani na mataifa ya Afrika na duniani. Pili, ni waombe wana CCM waupokee ushindi huu kama mzigo, kama dhamana kubwa, kama deni, kama alivyosema Dr. Magufuli. Katika ilani yetu tuna sura ya 10 ambayo inatutaka sasa tuanze kujipanga kusimamia serikali zilizopewa dhamana, kwa sababu mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi. Kwa hiyo wakati tunajipongeza na tunapongezana, tutambue kwamba tunao wajibu na dhamana ya kusimamia serikali zote mbili ili tutimize ahadi tulizozitoa na matarajio makubwa tulionayo. Mwisho ni waombe Watanzania kupitia kwa wanahabari, tushikamane kipindi hiki. Kazi tuliyoifanya ni kubwa, mafanikio tuliyoyapata ni makubwa. Ushirikiano wetu, mshikamano wetu, na hasa katika kulinda amani yetu, ndiyo nguzo yetu, ndiyo silaha yetu. Tusikubali kwa namna yoyote ile kuchonganishwa, tusikubali kutenganishwa, tusikubali kugombana na kuchukiana, kwa sababu kufanya hivyo tutakuwa hatuwaenzi waasisi wa taifa letu, Mzee Nyerere na Mzee Karume. Mwisho kabisa ni washukuru wanahabari. Mmefanya kazi nzuri sana ya kutoa habari kwa umma na kutoa ujumbe wa wanasiasa wote bila upendeleo wowote. Kazi mlioifanya Mwenyezi Mungu atawalipa, lakini mtambue bado mna wajibu wa kuendelea kuwaunganisha Watanzania kwa kalamu zenu na kauli zenu. Wasanii nao pia kama walivyofanya wakati wa kampeni, wakiwanadi wagombea na vyama vyao, wasiweke silaha zao chini, waendelee kuwahabarisha wananchi, kuwaburudisha na kuwaelimisha, na hasa kuwaunganisha ili tuendelee kuwa taifa moja. Tunahitaji kuwajibika, na chama ndicho chenye dhamana ya kusimamia serikali. Niwaombe wale walioteuliwa, madiwani na wabunge na wawakilishi, wazingatie nidhamu ya chama na uwajibikaji. Tunao mfumo tayari wa kusimamiana kupitia kwenye jumuiya zetu za chama, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wanawake na kamati za siasa za ngazi zote. Tusianze kulindana kwa sababu ina gharama kubwa. Deni hili tulilopewa itabidi tujieleze mwaka 2025. Na kama nilivyosema, ushindi wa mwaka huu ndio mwanzo wa kutafuta ushindi wa mwaka 2025. Na siri kubwa iliyotupa ushindi huu ni umoja wetu. Kwa mara ya kwanza chama chetu kimeingia katika uchaguzi na kumaliza tukiwa wamoja na tukiwa tunaheshimiana na kusimamiana. Kwa hiyo niwaombe wana CCM wasianze sasa kusherehekea huu ushindi kana kwamba kazi imeisha. Kwa kweli kazi ngumu ndio imeanza.